Presenter dunia nzima on this one. Line Plus TV ndo ambayo sasa hivi inakujia moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kijanja zaidi, ambayo unapata maburudani hapa na pale, unapata stori kali kuhusiana na wasanii, stori kali kuhusiana na michezo mbalimbali na mengine mengi tu. Lengo kubwa ni kukufanya wewe unaburudika, una enjoy, unapata habari ama vipi? So presenter dunia leo hii nimekuja na mpya hii hapa on trends ambayo imeenda kinoma noma, imeenda mjini, ni ile ambayo inamhusu Harmonize. Harmonize bwana ni miongoni mwa wasanii wa Bongo ambao anafanya vizuri sana na sasa hivi amekuwa design kama upepo unamuendea sana. Kuna ngoma fulani hivi kama mbili tatu zimeenda sana kiasi kwamba mpaka zimetoboa kwenye ile mipaka ambayo kibongo bongo ni ngumu, yani namaanisha zile nchi ambazo zinaongea lugha za Kiingereza na lugha nyingine hizo, inakuwa ngumu sana kwa watu kuwaelewa watu kutoka East Africa na vitu kama hivyo. Lakini Harmonize kutokana na ngoma ambazo amezifanya hivi karibuni, design kama hivi amekuwa na connection ya karibu sana na show za nje ya nchi. This one ilikuwa Australia ambako si mara ya kwanza yeye kwenda kufanya performance. It's like mara mbili mara tatu hivi ameshaenda na kufanya show. Lakini time hii hapa akaona sio kinyonge kwa vile ambavyo Yanga wameendelea kuwa wanafanya vizuri, akaenda huku akiwa ametinga jezi ya Yanga na kuweza kufanya performance akiwa na jezi hiyo hapo. So ni jambo kubwa, sio jambo dogo. Yanga shout out sana kwa sababu wamefanya vizuri mpaka watu wanarudisha zile kama tunasema wanajaribu kuona kwamba ku appreciate kile ambacho Yanga ameweza kukifanya. Jambo hilo hapo limekuwa kama la kizalendo fulani hivi, kwa sababu unaweza ukasema ameamua kuibrand Yanga, lakini pia ameamua kuitangaza Tanzania kimataifa, kwa sababu once tukizungumzia Yanga ni timu ambayo inapatikana Tanzania. Kwa hiyo ni kama vile ameamua kuwa ambassador, unaweza ukasema hivyo kwa lugha nyepesi. Lakini tujikumbushe wambea wenzangu wale ambao tuko makini kwenye swala la kukalili sehemu hiyo hiyo, namaanisha Australia pia, Harmonize aliweza kumpata mtoto fulani hivi wa Kiaustralia, mtoto fulani mweupe hivi. Guess ni nani? Guess ni nani? Guess ni nani? Alafu niambie kwenye comment yako, alafu kama umepatia hivi mimi nitaruka na wewe au vipi? Lakini kuna ngoma ambayo aliwahi kuitoa Harmonize ambayo anasema kama design alitupa kijembe hivi kwa Kajala, ambayo anasema niko na Brianna, alafu unaniuliza mambo ya Kajala, wewe ni aje ni aje? Mi nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia Line Plus TV, na ili uendelee kuwa mwanafamilia basi subscribe hapo ndugu yangu, ili tuwe tunaenda sawa kinoma noma. Time hii hapa sina la ziada, mpaka wakati mwingine nikiwa na habari nyingine tutakutana hapa hapa ndani ya Line Plus TV.
Pretend like that uncle. Hey, what she said, my mama. Hey, it's too early for you to go. Let's go, twende. Say what? Say what? Mama, don't you worry. She's my glory, my one and only. Somebody say.